Ndugu yangu.
Poa mambo.
Mbona kicheko tu, kicheko.
Ah, fresh tu, nimefurahi kukuona. Umerudi? Mbona kama unaumwa macho?
Paradise.
Ah. Stars itatuponza hii. Kwa nini imetoka?
Kwa nini imetuleta huku?
Na tusingerudi. Niambie.
Safi, hongereni kwa ushindi.
Asante. Ah, leo ilikuwa mazoezi na tumefanya mazoezi, tumelinganisha zile ambazo tuliwahi kuzifanya 5-1. Unaona watu walikuwa hawataki magoli yafungwe. Baada ya kufika 5 wakaombea goli ipatikane 1, 5-1. Fresh tumeishia hapa.
Kwenye mazoezi nyinyi mnataka mpige tu 5, muonyeshe kwamba hata mazoezi mnaweza kufunga 5.
Kwa sababu ndio falsafa yetu sasa hivi, furaha ya wananchi ni 5. Lakini sasa hivi kuna kasumba imeingia Jangwani kwamba sio 5 tu, inatakiwa liwe 5-1. Ya tukimpiga mtu 5 iwe 5-1. Ndio kidogo tunakuwa tunafurahi, tunafikia pale sehemu ambayo na sisi tunaona hapa kweli ni 100% kwenye kiwango cha furaha.
Umekuwa mchezo aina gani pengine kwenu nyie kama bingwa mtetezi leo hii?
Ni mchezo mzuri wa kujipima uwezo, ni mchezo mzuri wa kujipima uwezo kwa sababu ligi inarejea, afu hatujacheza kwa muda mrefu, afu unaona timu inarudi inacheza hivi inapata goli 5. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri kwetu kuelekea tarehe 2 dhidi ya Kagera Sugar, lakini na michezo ya mbele ambayo itakuwa inafuata kwa ajili ya ligi kuu.
Alikuwa mpinzani mgumu sana Housing leo hii ukimtazama.
Hapana, sio mgumu sana. Ila wamejitahidi, ni timu ambayo inacheza mpira vizuri kama ikiwa na usimamizi mzuri na wachezaji wazuri ambao wameweza kutoshana nguvu na wachezaji wetu ambao wengi walitarajia watapigwa 10 lakini zimekuwa 5. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri sana. Wamejitahidi sana Housing, yani Housing ya wamejitahidi sana, wako vizuri.
Hauwakumbuki.
Timu ngumu imecheza vizuri. Ni nzuri sana. Kwa hiyo yasema ni ubora wa Yanga tu. Hawa huwezi kuwaita wabovu. Hawa na Simba kiwango chao sawa kabisa. Simba na Housing ni kiwango chao ni sawa. Kwa sababu Simba ilikula 5-1, Housing 5-1. Kwa hiyo ni wale wale. Heshima yangu ni kwamba hawa kiwango chao sawa, na uthibitisho hawa kiwango chao sawa kabisa na Housing na Simba, kwa sababu Simba 5 Yanga 1. Yanga 5 Simba 1. Yanga 5 Housing 1. Kwa hiyo ni vile vile.
Pengine mnatuma salamu kwamba mmeshaingia kwenye kombe ambalo mlishachukua mara 2 mfululizo.
Ya ni furaha kwa sababu sisi hatuna kingine cha kutegemea zaidi ya kombe hili la klabu bingwa Afrika na la ligi. Tumebaki na makombe matatu muhimu sana ambayo ni lazima tuyachukue. Tumeanza na ligi, tutachukua ligi, tutachukua klabu bingwa barani Afrika na hili hapa la FA. Kwa hiyo lazima tuchukue treble msimu huu. Tunataka ile treble ya Man City waliochukua msimu uliopita.
Ni salamu mnatuma kwa mpinzani wenu kwenye ligi ya NBC Kagera Sugar kule Kaitaba, wanankurukumbi hawa.
Salamu zifike zisifike, lakini Kagera Sugar ataumia. Kagera Sugar sio mara ya kwanza kupata salamu kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo anaijua Yanga ni furaha ya wananchi, ili wafurahi inatakiwa wafanye nini, anajua Kagera Sugar kama ni 5. Kwa hiyo leo hatujatuma salamu. Sisi tumejifanyia mazoezi wenyewe, kama wametufuatilia watatufuatilia, lakini salamu zetu Kagera Sugar anazijua. Na furaha wananchi ili wafurahi, Kagera Sugar anajua ni goli 5, kwa hiyo ajipange. Na sio mara ya kwanza kwenda kushinda 5 Kaitaba. Tumewahi kumpiga goli 6 sijui pale. Haruna Niyonzima, Aubrey Chirwa, tumefunga goli 5 kwa Yanga ile. Sasa Yanga hii ya magoli mengi, sijui Kagera anapigwa ngapi.
Unamzungumzaje striker mpya Makame ambaye ametambulishwa hapa?
Sijamuona. Ya, sijamuona, alikuwa mbali. Nimemuona kwa umbali, lakini kumzungumzia ni kwamba ni mrefu. Ya, ni mrefu, ana mwili, yuko vizuri sana.
Shukrani sana.